Amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Kahari ukumiminikie mpendo mtazamaji popote pale ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka Muislam, matendo yote yale ambayo unayoyatenda katika ardhi hii utayakuta na utaoneshwa na Allah siku ya Kiyama. Allah mtukufu anasema katika Qur'ani tukufu katika Surat Az-Zalzala, yauma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watatolewa kwa mfarakano, watafufuliwa kwa mfarakano ili wapate kuoneshwa matendo yao au amali walizotenda katika ardhi hii. Utauona utapeli wako, utaona uchawi wako, utaukuta ushirikina wako, utakuta uzinzi wako, utazikuta pombe zako, utaukuta uongo wako, utakuta utapeli wako, utakuta kila kibaya ambacho ulichokitenda katika ardhi hii, ikiwa ayana dhahir shair mbele yako, kwa sababu Allah mtukufu mwenyewe atakuonesha hayo. Kwa upande wa pili, kama utaamua kutubia leo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba ya kweli, basi ujue kwamba Allah mtukufu atakubadilishia mema yako au ubaya wako wote uliotenda ukawa ni mema. Kwa hiyo utakuta sala yako, utazikuta sadaka zako, utakuta wema wako, utakuta utiifu wako kumtii baba na mama na wazazi na kumtii Allah kabla ya hao na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alishasema wazi wazi akizungumzia kwamba ardhi hii siku ya Kiyama itahadithia matendo yote ambayo yanatendwa juu yake. Akasema subhanahu wa ta'ala, yauma idhin tuhadithu akhbara, siku hiyo itahadithia habari zake. Alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama akhbaruha ya Rasulullah, habari zake ni nini ardhi hii? Akasema sallallahu alaihi wasallam, an tuhaditha bikulli ma jara fawqa, kwamba ardhi hii yahadithia yote yale ambayo yalitendwa na yakafanywa juu yake. Tena Allah mtukufu akamalizia katika surati Az-Zalzala hiyo hiyo akituhadharisha kwamba hata amali zilizokuwa ndogo kabisa tutazikuta huko. Akasema subhanahu wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kama atakayetenda amali ambayo ni njema ndogo kama chembe chembe hai, kama khardali, kama chembe, basi wema huo ataukuta huko. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote yule ambaye atakayetenda amali mbaya au ovu au ubaya ambao una uzito wa chembe chembe hai au khardali au chembe, basi bila shaka atayakuta. Kwa Muislamu, tubu leo ili ukute katika sahifa yako au yaone yaliyokuwa ni sala ulioisali, sadaka uliotoa, utiifu ambao ulimfanyia Allah, utiifu uliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utiifu kwa wazazi, wema na watu, uzuri na binadamu, uzuri na wanyama. Uwe mwema ili ukute wema wako ni matunda mazuri ambayo yatakayokuwa sababu ya rehema ya Allah na peponi kuingizwa. Zingatia na lifanye kazi Muislamu. Yauma idhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watafufuliwa, watatolewa kwa mfarakano ili wapate kuoneshwa matendo yao ambayo walitenda katika ardhi. Zingatia, alifanya kazi, ona hapo ulipo unatenda nini, unafanya nini, ili uhakikishe kwamba hilo ambalo unalotenda utalikuta kiamani. Je, unataka likufurahishe au likuhuzunishe? Na furaha hapa ni furaha ya milele au huzuni za milele? Zingatia, lifanye kazi, mkono kwa mkono hadi peponi.